Tangu mambo ya Ebola ianze miaka yote, Ebola huwa inaanzia kule DRC. Ikianza kule Uganda wanafunga mipaka, Rwanda wanafunga mipaka. Hakuna siku Ebola imekuwa Kenya hii. Saa hizi Amerika wanalazimisha Kenya kwamba wale watu ambao wana Ebola wazungu wawekwe ndege watoke DRC wakuja wawekwe wapi? Hapa Kenya. Na sisi tunakubali. Yaani mipaka yetu imekuwa tu ni wazi. Na unapata mtu ana insist kabisa, why you bring Ebola to Kenya? Nchi ambayo hata malaria peke yake imeshinda sisi. Wamama wetu bado wanakufa wakijifungua. COVID-19 imetusumbua kweli kweli, watu wamekufa. Hata nyinyi mnajua watu ambao walikufa kwa sababu ya corona. Juu ya hiyo, with the dilapidated health system, mwataka kuleta mambo ya Ebola hapa Kenya. Ebola ni ugonjwa ambao ni infectious disease, ni communicable disease, sio kama kansa ama pressure ama ugonjwa wa sukari, ni kama homa. Mtu akikohoa tu hiyo makamasi kurukie wewe, umeshikwa na Ebola. Na ukikuwa na Ebola unamwaga damu kwa mwili wote kila mahali, kwa masikio, kwa mapua, kwa mdomo, hata kule mahali unakojolea unatoa damu. Pana ugonjwa wa mchezo. Na inakuua very fast, within 2 weeks wewe umeenda. What reason does this government have? One reason moja tu ambayo wako nayo kusema kwamba quarantine ya Ebola ifanyike katika taifa la Kenya. And as a country, how are we going to benefit? Our borders are sovereign. Lazima tulinde mipaka. Uganda imefunga mipaka na DRC kwa sababu ya Ebola. Sisi tunafungua mipaka. America in terms of healthcare wako light years ahead of us, miaka mingi mbele yetu. Mbona watu wasipande ndege kutoka DRC wala America waende kula America? Hiyo sisi tunakataa. We are rejecting it in total. Na tunataka serikali ifuate court order ambayo imesema. Sasa wanataka kupeleka ile kituo katika jeshi kule Laikipia huko. That goes to cause a mutiny. Maana pia wanajeshi ni wa Kenya. Ni vitu kama hizo ambazo tunafanya tunalalamika. We don't just talk for the sake of talking. Mwende mwambie President Ruto kwamba Natembeya hajamkataza kuja Trans Nzoia. Na sio lazima afanye maendeleo ndio akuje Trans Nzoia. Anaweza kuja tuambie kwamba ametenga kitu ama namna gani?